Wapendwa, kwenye kipindi cha kwanza tulimalizia kabisa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 mstari wa 18 hadi 19, ambaye tumesoma kwamba namshukuru Mungu kwamba mimi nasema kwa lugha ngeni kuliko ninyi wote. Huyu anayesema ni Paulo wakati alipokuwa akiongea na ndugu zake, akijitukuza katika Bwana kwamba yeye alikuwa akiongea lugha za kutosha zaidi sana. Na anasema kwamba, anaendelea kusema, lakini katika mikutano ya waumini napendelea zaidi kusema maneno matano yenye kueleweka ili niwafundishe wengine kuliko kusema maneno elfu ya lugha ngeni. Kwa hiyo Paulo anapenda kuonyesha kwamba ingawa yeye Mwenyezi Mungu amempatia kipawa, ana kipaji cha kuongea kwa lugha. Naposema kuongea kwa lugha ya kuongea lugha ngeni, yani ngeni, yani lugha zingine ngeni za hapa duniani. Ijapo anatamani wakati halipo, ikiwa atakuwa na ndugu zake, anatamani zaidi aongee lugha hata kwa maneno matano na ndugu zake, ili kwamba wapate kuelewa ujumbe alio nao kuliko kuongea maneno elfu ya lugha ambayo ni ngeni kwa ndugu zake. Na nikupenda kuonyesha kwamba ingawa mimi ni mtu mweusi, mimi ni mweusi, mimi ni Mwafrika, damu yangu ni nyeusi, damu yangu ni rangi yangu ni rangi yangu ni nyeusi, ndio napenda kumaanisha, na damu yangu ni nyekundu, inajulikana. Mimi ni Mwafrika ambaye naenda kwa Waafrika, natoka Ulaya kwa sababu mimi niko hapa Uholanzi, tunaongea Kiholanzi. Naenda nyumbani ambapo najua kwamba Kiholanzi ni lugha ambayo haijulikani hata sehemu moja barani Afrika. Kwa mfano, Afrika Kusini inajulikana kidogo na Namibia kidogo, lakini kuna sehemu zingine ambapo hii lugha haijulikani. Sasa nafika sehemu ambapo ni Waafrika wenzangu ambao wajui hii lugha, mimi naanza kuongea lugha hii ya Kiholanzi, itawafaidia kitu gani ndugu zangu? Haitawasaidia chochote. Itawasaidia kitu gani? Haitawasaidia. Kwa hiyo ni bora zaidi sana kuongea hata katika lugha yako, hata maneno mawili matatu ambayo yatawasaidia wengine wapate kuelimika, ipate kuwafundisha, kuwatoa katika usingizi, kuwatoa katika yale mafundisho ya hizi dini ambazo mumeletewa na wazungu. Ndio maana amesema hapo Paulo anajisifia, anafurahi, anashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu anaongea kwa lugha. Anapoongea lugha za kutosha, sio lugha za mbinguni. Hakuna mwanadamu awezaye kuongea lugha ya mbinguni, kwa sababu mambo ya mbinguni ni mambo ya mbinguni tu, na ya duniani ni ya duniani. Sijui kama nielewe kwa ndugu zangu, ipate kueleweka ndio vizuri. Na kwenye mstari wake wa 22 wa Korinto wa kwanza 14 inasema hivi: hivyo basi kipaji cha kusema lugha ngeni ni ishara. Wanaposema kwamba kipaji cha kuongea lugha ngeni ni ishara, ni ishara ipi? Anapenda kumaanisha kitu gani hapa Paulo? Katika tafsiri ya Kifaransa Bible du Semeur 1 Corinthiens 14 à 22 inasema hivi: ainsi, il y a une virgule. Les paroles en langue inconnue sont un signe du jugement de Dieu. Hapa Kifaransa kinafafanua na kutuambia kwamba wakati wanapoongea kwa lugha, aidha wanapoongea lugha ngeni katika mkutano fulani, ina maana kwamba inapenda kuonyesha kwamba ni hukumu ambayo Mwenyezi Mungu anapenda kuleta kwa taifa hilo hilo ambalo umepewa wewe na Roho Mtakatifu kuongea lugha yao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ana kitu, ana jambo ambalo anapenda kuambia ambalo labda litatokea, aidha labda ambalo wamefanya, ni kuonyesha kwamba ni kitu fulani ambacho kimetokea si kizuri katika hawa watu ambao lugha hizo zimeongea. Kwa sababu umeona wewe mwenyewe jinsi tulivyosoma katika kitabu kile cha Matendo 2 kuanzia 4 hadi 12, ambayo inatuonyesha namna gani wale watu walivyoshangaa kusikia watu wanaongea lugha yao. Walipata mshangao, walitetemeka. Walitetemeka kwa nini? Sio kwa sababu ikiwa wewe mtu anaongea lugha yako unaweza ukatetemeka na kitu gani? Hauwezi ukatetemeka na kitu. Utafurahi kusema, utaona ni ajabu tu kusema, imekuwa namna gani? Sisi hata masomo ya lugha yetu hatuna. Na hawa watu tunawajua wenyewe Hawajawahi hata siku moja kujifunza lugha yetu. Unaweza kubaki na mshangao kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Lakini kwa nini unasoma hapo kwamba walipatwa na woga? Kwa sababu ya maneno walioambiwa yalikuwa ni hukumu wa mataifa, kuwaambia, kuwafundisha, kuonyesha mambo ambayo wanayoyatenda sio mambo ambayo ni halali mbele za macho ya Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka hii. Na ndio maana wanaposema kwamba watu wanaongea kwa lugha, sio hivyo gisi mnavyofanya nyinyi, mnaingia kwenye zehebu zenu nyote mnaongea lugha moja, lakini wengine wanaanza kuonekana wachungaji wenu wanaojiita wachungaji, wa pastor, wa bishop, wa profete, prophetesse, diacre, diaconesse, pasteur de pasteur, reverend, sijui namna gani, wanakuja wanaanza kusema kwa lugha wakati nyote mnaongea lugha moja. Na lugha hiyo ambayo wanaongea sio lugha ya duniani, ni lugha nyingine ambayo wenyewe wameenda kuchanganya changanya masharabia masabara bala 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 Londre pai pai. Na isema kila wakati kwa sababu hivyo ndio tunasikia sikia, sijui maana yake. Utakuta watu wanaongea mambo ambayo hayana hata mizizi, hayana hata kichwa wala miguu. Mambo ambayo wanasema kwamba wao sijui wanaongea kwa roho, sijui wanaongea lugha ya malaika. N'importe quoi, mwanadamu utaongea lugha ya malaika namna gani? Wewe unajua lugha ya malaika? Sasa cha kushangaza utakuta watu kama hao tena wanaanza kufunza watu wengine, kujeni tuwafundishe, kwa sababu ikiwa wewe utakuwa muumini wetu na wewe hujaongea kwa lugha, aidha hujaongea katika lugha ya mbinguni kama gisi wanavyosema, haujakamilika. Lazima uongee katika lugha ili ionekane kweli kweli kwamba umeisha kuwa mwaminifu ambaye kweli umekomaa. N'importe quoi. Hivi vyote ni vitu ambavyo mnafikiria. Ikiwa Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza ili kunena kwa lugha ambayo ni ngeni, sasa wewe ni nani wa kumfunza mtu mwingine lugha ya mbinguni ambayo unasema wewe ni ya mbinguni? Wewe umeshakuwa Roho Mtakatifu. Ikiwa Roho Mtakatifu anapenda kumfundisha lugha nyingine, yeye atamwendea, sio wewe kuwaambia kwamba fanyeni bla bla, shara shara, bia bia, sharabia sharabia, sharabia sharabia. Ni vitu kama hivi. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kusisitiza na kuonyesha ni kwamba ndugu zangu, kuongea kwa lugha katika mikusanyiko ikiwa kweli kweli inatokea, kunatakiwa kuwe watu ambao hawaongei lugha yenu. Hicho ni cha kwanza. Kunatakiwa kuwe watu ambao wanaongea lugha ambayo iko tofauti na nyinyi. Alafu Roho anashukia mtu mmoja aidha wawili kuongea lugha ile ile ya wale watu ambao wako katika kusanyiko hilo ambao hawajui lugha yenu. Na hapo ni kama vile hukumu wanapewa, wanaambiwa kitu fulani ambacho kitatokea katika maisha yao, katika mwenendo wao ambao wanaendelea kuwa nao katika kumfuata, aidha kumfuata Mwenyezi Mungu, vitu kama hivyo. Kwa nini ni hukumu? Kwa sababu tunajua sote kama jinsi nilivyokuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza inasema kwamba dunia ilikuwa na lugha hii moja. Lakini wanaposhuka kwenye mstari wa 7 wanakuambia hapo ndipo Mwenyezi Mungu sasa alipoleta lugha zingine, ndipo alipounda lugha zingine zikatokea. Na hizo lugha zingine zimetokea sio kwa furaha, aidha haikukuwa kwamba ndio lengo zaidi sana, lakini imekuja kutokana na uasi, kutokana na mambo ambayo waliwatenda wanadamu, ndipo Mwenyezi Mungu akachafua. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Biblia hizi ambazo zimetafsiriwa na wazungu, kwamba akachafua lugha yao, alichafua lugha wasisikilizane, na hapo ndipo lugha zingine zikatokea. Lakini hamtakiwi kusahau kwamba kulikuwa lugha ya kwanza. Na kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba lugha hiyo ilikuwa lugha ya Wabantu. Ni moja kati ya lugha ya Wabantu. Ni moja kati ya lugha ya Wabantu. Kwa sababu unapotazama lugha za Wabantu zinafanana. Yaani ukienda sehemu fulani uende fulani, utakuta lugha zao wanaposema hiki, utakuta sehemu zingine ni hivyo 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 hivyo. Kwa sababu wao ndio wako kwenye ile China. Lile China wakupoteza zaidi sana hiyo lugha ambayo ni ya kwanza. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Siko hapa kwa ajili ya kuweka sijui taifa limoja liwe hivi juu wengine hapa tuko hapa kwa ajili ya ukweli ambao umefichika. Na ndio huu ambao mnaenda kuupata. Kwa hiyo Wabantu, na ndio maana unapokuta wakati Kristo anaposema kwamba mwana wa mtu, mwana wa mtu, mwana wa Adamu, kwa sababu mtu ndio alikuwa Adamu, alikuwa anaitwa mtu, na Eva alikuwa anaitwa mwatu, aiza mwatu, aiza muto. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiitwa katika lugha za Wabantu, kwa sababu wote walikuwa Wabantu.
Waabrahamu hao wanaoitwa Waabrahamu ambao alikuwa anaitwa ni Sango, wote walikuwa ni Waabrahamu, walikuwa wanani? Wabantu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunapenda kuonyesha tu. Katika ulimwengu huu hautaona sehemu ambapo lugha za taifa ambazo zina lugha ambayo inafanana kama Wabantu. Wabantu wana familia ya lugha yao ambayo iko hivi, watu karibu wote wanaongea, wanaweza wakasikilizana vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Na sio kitu ambacho wanasema Kifaransa hasard, sio jambo ambalo limetokea tu hivyo tu. No, hapana. Kila jambo na sababu. Na sababu yake ni hiyo ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 mstari wa kwanza, ambapo lugha ilikuwa ni moja. Kwa sababu hapo awali na nyama na watu wote walikuwa wakiongea lugha hii moja. Na kwa ufunuo ambao naweza nikawapatia kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu ni kwamba wakati Mungu alipoleta lugha zingine, hivi mnaposema na wanyama, wanyama wanapoongea, aidha wanyama wanatusikia vizuri. Hichi mpaswe kuelewa hicho. Wanyama wanatusikia vizuri, lakini hawawezi kuongea. Wanyama hawawezi kuongea, wanasikia vizuri. Wanasikia. Na ndio maana utakuta hata kuna mbwa, kuna mbuzi. Unapofundisha kusema kwa mfano mbuzi, mbuzi, tunahadisiwa na mama yangu, mimi nahadisiwa kama babu yangu mzaa mama. Alikuwa na mbuzi yake akiita mbuzi kuya, na hata kama ilikuwa wapi ikisikia tu mbuzi inakuja. Sasa jiulize kwa nini? Kwa sababu inasikia, lakini haiwezi kasema. Yaani Mwenyezi Mungu alifunga kusema kwao, lakini kusikia wanasikia. Sasa utaniuliza, sasa wanasikia lugha gani? Kila lugha. Hayo ni mambo mengine. Kwa hiyo naweza nikawaambia kwamba Biblia kama jinsi ninavyowaambia, Biblia ni kitabu ambacho ni historia ya familia. Ikiwa mjui, ni historia ya familia ndugu zangu. Ni historia ya familia fulani. Na hiyo familia ni familia ya watu weusi. Ni familia, ni historia yake ambayo wazungu walichukua barani Afrika historia, wakaja kubadilisha ili ikuwe ya kwao. Lakini hata kama wamefanya hivyo, mambo mengine yanawakamata tu, inawashika vizuri. Na ndio maana utakuta sehemu mbalimbali kuna mambo ambayo yako tofauti tofauti. Unaposoma katika kitabu cha Yoshua sura yake ya 10 mstari wa 12, mnajua nyote kwamba Yoshua alisimamisha jua. Yoshua alisimamisha jua. Na wakati aliposimamisha jua, alisimamisha jua katika nchi fulani barani Afrika. Na alisimamisha katika nchi ya Gabon. Ha, yeah. Mtasema Imani anasema kitu gani? Huyu ana wazimu hata nini? Alisimamisha jua katika nchi ya Gabon. Hii Gabon ambayo mnajua Gabon, Gabon, Gabon. Ndipo unaweza ukasoma, ijapokuwa walibadilisha kidogo, lakini maandiko yanabaki kidogo. Kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 nasema, ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni. Gibeoni katika tafsiri za Kifaransa wanasema Gabeon. Gabeon ni Gabon, ni Gabon. Alafu wanaandika mkifaransa Gabeon. Wanaweka hiyo e kwa sababu itoe nyote hamtafikiria kama ni hivyo. Na hapa gisi wanapoongea hapo chini kwenye mstari wa 13, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa no. Wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Hiyo Ayaloni ni Abidjan, Cote d'Ivoire, Abidjan, Ayaloni. Hayo yote nasema hatuko kwenye hii mada, lakini napenda kuonyesha tu mambo ni mengi. Mambo ni mengi ambayo mnaweza mkaona tu ndani ya Biblia ambayo ni mambo yenu ya kutosha sana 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 tena sana. Kwa hiyo unaposoma Biblia usome kwamba unasoma historia ya familia ambayo ni familia ya watu weusi ambayo ilitokea. Sasa watu wote wanapenda kujiweka wenyewe ndio sijui ni hilo taifa. No, ce n'est pas comme ça. Na ndio maana Kristo wakati alipokuja alikuja kwa ajili ya watu weusi. Inaweza ikawaumiza, mais c'est ça la vérité. Kristo amekuja kwa ajili ya kuokoa taifa la watu weusi. Ndivyo ilivyokuwa. Hata yeye mwenyewe amesema nimekuja kwa ajili ya wana kondoo waliopotea wa nyumba ya Yakobo tu. Sasa sio mimi ndio nimeongeza, aweza kupunguza. Ndivyo alivyosema Kristo. Ma mission se limite. Kuna tafsiri nyingine ambayo inasema ma mission se limite, kwamba Kazi ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, mpango ambao amepewa na Mwenyezi Mungu umesimama tu kwenye hilo taifa. Sasa ikiwa taifa zingine zimepata kupona ni kwa sababu baadhi ya sisi weusi tumemwasi Mungu, tumeacha uwanja wazi, tukaacha sehemu watu wengine wapate. Na ndio maana wanasema nini? Wokovu kutoka kwa Wayahudi. Ndivyo wanavyosema. Wanasema wokovu kutoka kwa Wayahudi kwa sababu ndio watu ambao walimjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Hatuko huko, tuko kwenye malondre paipai, tuko kwenye mafundisho ambayo watu wengi wanakuja kupewa ya kusema kwa lugha, na lugha ambazo zinaongelewa hapa ni lugha za wanadamu, sio lugha hizo zenu za mbinguni ambazo mnafikiri lugha za mbinguni. Wewe mwanadamu siku gani utaongea lugha mbinguni? Sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo wakati wanapoona kwamba kuna lugha nyingi zinaongelewa, sijui Roho Mtakatifu ameshuka, amewashukia watu kwa ajili ya kuhubiri katika lugha zingine ambazo ni ngeni, lazima pale kutakuwa wageni ambao wanasikiliza hiyo lugha, na ni kwa ajili ya hukumu. Kumradhi, ni hukumu. Kwa hiyo mnatakiwa kukijua hivyo, wapendwa wasikilizaji. Sio kwamba ni furaha aidha sijui ni mambo ambayo yamepangiliwa. Utakuta wenzenu wanaojiita mapasta na vingine, hata kama hakuna chochote, wangali tu wanaomba hii sijui wangali wanaomba, wanasema kidogo, anaanza moja kwa moja cha baragaragara prokoto. Hakuna hata mgeni, hakuna mtu na lugha yenyewe ambayo anaongea haijulikani hata katika ulimwengu huu. Utamuuliza ni lugha, utajiuliza ni lugha gani? Hakuna. Si n'importe quoi. Kwa hiyo mnaongea mambo, mnasukumwa na mapepo. Kuna pepo nyuma ambayo inawasukuma kufanya mambo kama hayo, kuongea hizo lugha. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anasikiliza, wewe ambaye unajua kwamba una mchungaji wako ambaye kila wakati unasikia anafanya porokoto bashara baragara, ujue tangu leo kwamba anavyofanya pale yuko pembeni kabisa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hafanyi chochote, hata kitu ambacho anakifanya. Yaani unaposikia anafanya hivyo, hata toka kama utatoka, kwa sababu unavyovifanya humo Mwenyezi Mungu hapendezwi. Kwa sababu ikiwa kweli kweli Mungu yupo, hakuwezi kuonekana kusikilika hayo mambo yote ambayo yanafanyiwa humo malondre paipai. C'est du n'importe quoi. Hayastahili hata kuonekana. Lakini ndivyo ilivyo maisha. Watu hawapendi kumjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Wanaendelea na mambo yao ambao wanayaona wenyewe na wanaona kwamba haya ndio ya muhimu zaidi. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 27 inasema, wakiwemo watu wenye vipaji vya kusema kwa lugha ngeni, waseme wawili au watatu, si zaidi, tena mmoja mmoja, na aweko mtu wa kufafanua yanayosemwa. Yanapenda kumaanisha nini hayo maandiko? Wakorintho wa kwanza 14:27. Inapenda kumaanisha kwamba, wapendwa wasikilizaji, katika mikusanyiko yenu mnaifanya hayo mambo, mnayafanya bila nyinyi kujua. Mnasimamisha leo, kwa mfano, mhubiri anahubiri mkiingereza, mwingine anatafsiri mkifaransa na mwingine anatafsiri mkiswahili. Si mnaifanya, mnatimiza hapo. Lakini nyinyi mnafikiri labda mmoja anaongea sijui lugha ya mbinguni, mwingine anatafsiri, mwingine anaambia wengine hiyo lugha ya mbinguni na maisha ni ce n'est pas ça. Sio hivyo. Ni kutafsiri, kwa sababu msifikiri kwamba jambo la kutafsiri kwamba limekuja tu hivi hivi. Lazima upate Roho Mtakatifu ili upate kutafsiri vizuri. Ikiwa mtu anaongea Kiingereza wewe unatafsiri mkifaransa ni vile vile, wengine ambaye anatafsiri mkiswahili anafanya vile vile. Kwa watu unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ili wa translator wanaoitwa wa translator, uwe translator, lazima Roho wa Mungu awe pamoja na wewe. Umuombe Roho Mtakatifu akusaidie ili upate kujua kutranslate vizuri. Sijui kama inaeleweka. Na ndio maana kunatakiwa kuwe mtu wa kufafanua. Mtu wa kufafanua kujua hiyo lugha. Na ndivyo mnavyofanya. Sio kwamba anafanya sharabia barabara kuwe mtu ambaye anasema Mungu akasema kwamba ha brugurugutugutugutu muache dhambi na c'est n'importe quoi. Sio hivyo. Sio hivyo ndugu zangu. Tunaenda mbali sana na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 39 inasema, hivyo basi ndugu zangu, mnapaswa kuwa na hamu ya kutangaza ujumbe wa Mungu, lakini msimkataze mtu kusema kwa lugha ngeni. Kwa nini Paulo anasema haya, wapendwa wasikilizaji? Kwa sababu mnatakiwa kujua kwamba wakati anaposema kwamba msikataze mtu kusema lugha ngeni, ni kwa sababu kuna Kipindi ambacho kimepita, kuna mtu ambaye aliwahi kukataza watu kuongea lugha ngeni. Kuna mtu ambaye aliwahi kukataza kwamba sio vizuri kwa sababu kuna watoto ambao walizaliwa nje ya nchi ya Yuda. Sasa wakati walipozaliwa walianza kuongea hizo lugha za huko. Sasa wakashindwa kuongea Kiyahudi, aiza Kiyuda, aiza lugha ya Wayahudi. Sasa huyu baba alijisikia vibaya sana. Alijisikia vibaya zaidi sana. Hadi aliwapiga hao watoto ambao waongee lugha. Imekuwa namna gani mnashindwa kuongea lugha ya Yuda? Mnaweza kuongea lugha tu za kigeni, lakini zenu mnashindwa. Akaanza kuwapiga makofi, akaanza kuwakokota nywele. Alikasirika. Kwa hiyo na hicho kitu Yohana pia Paulo alikiona. Akajua kwamba kuna mtu ambaye aliwahi kukataza, lakini yeye akasema hapana, msiwakataze watu kuongea lugha mpya. Hata mimi nasema kwamba sio vibaya watu kuongea lugha mpya. Lugha unaongea Kifaransa, Kiingereza, Kilatini, sijui Kiespanyoli, hivi Kiholanzi, c'est bien, ni vizuri. Lakini sio vizuri pia kusahau lugha yako. Huyo mtu ambaye amefanya hivyo ilikuwa katika kitabu cha Nehemia sura ya 13 mstari wa 23 hadi 25 nasema hivi: tena wakati huo niliona Wayahudi waliooa wanawake kutoka Ashdodi, Amoni na Moabu, na nusu ya watoto wao walizungumza Kiashdodi au lugha nyingine, na hawakuweza kuzungumza lugha ya Yuda. Niliwakemea na kuwaapiza, hata nikawapiga baadhi yao na kuwavuta nywele zao. Kwa hiyo alifika mwisho alikasirika. Huyu papa alikasirika sana kuona watoto wanashindwa kuongea lugha nyumbani. Imekuwa namna gani? Na huyu ni mweusi, huyu ni mweusi. Aliyefanya hivi ni weusi, kwa sababu Wayahudi ni weusi, ni weusi. Kwa hiyo walianza kuongea lugha, wanashindwa kuongea lugha nyumbani. Huu ni ushauri ambao unapendwa kuambiwa hata watoto wetu ambao wako huku. Ndugu zangu, fanyeni iwezekanavyo watoto waanze kujua kuongea lugha zetu, kwa sababu hizi lugha zitakoma, zina mwisho wake, zitakoma, lakini zetu zitabakia, kwa sababu huko ndio mwanzo wa kila kitu barani Afrika. Huko ndio chimbuko ya maisha. Kwa hiyo, na ndio maana Paulo alisema kwamba msikataze mtu kusema kwa lugha ngeni, kwa sababu anajua kwamba kuna mtu ambaye aliwahi kufanya hivyo, na ndio huyo ambaye tumesoma katika kitabu cha Nehemia aliyefanya hivyo alijisikia vibaya kabisa kuona watoto wanaanza kuongea malugha vya wazungu waweza watu wengine, lakini wanashindwa kuongea lugha ya Wayahudi. Imekuwa namna gani? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitokea. Na kuna watu wengine ambao wanasema kwamba kuna alama inayoonekana kwa mtu ambaye amebatizwa Roho Mtakatifu, amebatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba lazima aongee kwa lugha, aongee kwa lugha ngeni tuseme. Wao wanaosema hivyo ni uongo mtupu. Na wale wengine ambao wanasema kwamba ikiwa wewe ni mwaminifu, umeamini, ulikuwa sijui unafanya mambo mengine, lakini umekubali Mwenyezi Mungu, lazima uongee lugha, uongee kwa lugha. Na ikiwa bado hujaongea, yani hujakamilika. Hao wote ni waongo, kwa sababu sio hivyo. Sio kila mtu ambaye amepewa kipawa cha kuongea kwa lugha. Sio kila mtu ambaye amepewa kipawa cha kuponya wagonjwa. Sio kila mtu ambaye amepewa kipawa cha kutabiri. Kwa hiyo kila mtu amepewa kadiri ya jinsi Roho anavyopenda kumpatia. Na hiyo tunaiona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 28 hadi 30, ambayo inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni waalimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Jibu inakuwa hapana. Kwa hiyo kila watu wana vitu vyao. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba lazima muongee kwa lugha ili muonekane kwamba nyinyi ni watu ambao kweli mko na Mwenyezi Mungu, hao wote ni waongo. Wanaongea mambo ambayo hawayajui. Wanaongea kufurahisha tu vinywa vyao, lakini hawajui wanaongea kitu gani. Na mnaweza mkakumbuka vizuri wakati Paulo alipokuwa mbele ya mahakama ya Wagiriki, alifanya namna gani?
Nimewaambia tena. Alianza kuongea Kigiriki. Pa, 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 pa. Hadi wakuu unaongea Kigiriki. Wewe sio yule Misri wewe. Wewe Paulo sio yule Misri. Kwa sababu ya nini Misri? Kwa sababu Wamisri walikuwa weusi, kwa sababu na yeye alikuwa mweusi, yeye ni Mbantu. Sio hii Misri ya hizi siku wapendwa. Hii Misri ambayo imejaa hawa nani Waarabu. Avant la conquête arabe. Mbele hawa hawajaingia. Ni weusi tu. Wakina Farao wote walikuwa ni weusi. Hawa Farao watakuja kuonyesha sijui ni wazungu wa n'importe quoi. Wanakuja kubadilisha historia ya watu weusi yote na kuja na kuwa historia ya watu weupe. Sasa ni n'importe quoi. Na kweli lazima itatoka tu. Wakubali wakatai, na inaanza kutoka polepole. Historia yote ya dunia imebadilishwa. Historia yote imeharibika. Imeharibika. Acha kwanza tuangalie, sijui kama naweza nikaona sehemu fulani hapa katika kitabu cha Mwanzo. Sijui sura ya 12 au 13, vitu kama hivi. Yeah. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13 inatuambia Abrahamu akapanda kutoka Misri, naye yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Hivi hamujaona kitu ambacho hakijaeleweka hapa? Kwa sababu Misri unapoangalia kwenye ramani, Misri siko juu. Na ikiwa mtu anapanda juu lazima upande, lakini wanakuambia kwamba wakati Abrahamu anatoka huko Misri kuliko kushuka kusini, wanakuambia yeye anapanda kusini. Hivi hiki Kiswahili kinaeleweka? Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Yaani alipanda mpaka kusini. Kwa jinsi tunavyoelewa ni kwamba kusini ni unashuka, si ndio hivyo? Na magharibi unapanda. Lakini hapa wanakuambia kwamba unashuka. Je, ramani ikoje? Iko sawa? Hii ramani haisa inapaswa kubadilishwa hivi ramani ya Afrika. Na tukisema kwamba kwa mfano tunabadilisha ramani inabadilishwa hivi, kwa hiyo Sefania 3:10 itakuwa iko sahihi. Siko hapo wapendwa, mambo ni mengi sana, lakini siko hapo. Nikupenda kuambia kwamba historia wazungu wamebadilisha mambo ya kutosha sana, lakini sio yote ambayo wamebadilisha ndani ya maandiko, kwa sababu Mungu ni Mungu, hakuruhusu hivyo. Na sisi ambao tuko hapa kwa siku ya leo, na sisi tulikuwa katika hiyo hali ambayo mko nayo wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo siwezi nikawacheka, na mimi nilikuwemo, nilikuwa na mimi kila wakati, sikuwa nakosa kanisani, kila wakati nilikuwemo. Na wengine wanashangaa kusikia haya maneno kutoka kwangu, sema kumbe Imani haendaki tena kanisani. Sina muda wa kuenda kwa sababu mtu mweusi hana haja ya kwenda kanisani ili kurithi ufalme wa mbingu. Sina haja kwa sababu Mungu namjua, niko naye. Isifi kumjua tu, unamjua ndio huyu, unafanya mambo yake, unafanya mapenzi yake. Sisa ndicho tunachoomba. Na sina haja ya kutenga siku moja kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu wangu. Mimi siku zote nazitenga kwa ajili ya kumshukuru na kumuomba tu. Wewe unayetenga siku moja kwa ajili ya kumuomba, fanya kama jinsi unavyopenda, lakini mimi namtengea kila siku. Sina siku kwamba hii ndio ya kupumzika. Mwenyezi Mungu ameniambia nitumike. Kwa hiyo natumika usiku, nalala, napumzika. Na wakati wa kumwabudu napata muda tu, muda wote, sio lazima nipate masaa 3 4 ili nimwabudu. Hata sekunde 3 6 zinatosha ili kumwabudu na kumuomba na kumuomba. Kwa hiyo hakuna muda wa kusema kwamba huu ndio muda unatakiwa kabisa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama wengine wanavyosema kwamba oh, ikifika saa fulani na wengine, kila mtu ana imani lake. Lakini mimi muda wangu nautenga kwa Mwenyezi Mungu. Nikupenda kumalizia kwamba kuongea kwa lugha ni kuongea lugha za binadamu. Kwa hiyo sio lugha hizo zingine ambazo watu wanafikiri kwamba ni za mbinguni, za masharabia, ma Londres, paipai na vingine. Sasa ni n'importe quoi. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kuongea kwa lugha ni kuongea lugha za wanadamu, na ni Roho Mtakatifu anayekuongoza ili kuongea lugha hiyo.
Na hapo ambapo utaongea lazima hiyo lugha ambayo ni ya wanadamu kutakuwepo watu ambao wanaongea lugha hiyo ili kwamba wapate kusikiliza. Na baada ya kuongea, ikiwa Roho kabisa amemaliza kabisa kazi ambayo alipenda wewe kupitia wewe uitende katika hiyo lugha, baada ya kumaliza kila kitu hautabaki na ufahamu wowote ule wa kusema kwamba labda hiyo lugha unaweza ukaiongea tena, aweza wakuulize tena katika hiyo lugha, utakuwa bubu, hautasema kitu na hautasikia kitu, kwa sababu akili yako wakati wa kuongea inalalishwa, unalala, yaani inalala, unaongea kwa sababu ni Roho ndio anakuongoza. Kwa hiyo ndio kusema kwa lugha, sio hiyo mnayoyafanya katika mikutano yenu, mikusanyiko ya sharabia na vingine. Sasa ni n'importe quoi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache mambo ambayo tunayafanya, mambo ambayo tunayajua sisi wenyewe kwamba tunayafanya sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tunaendelea tu kuyafanya, tunaendelea tu kuongea, tunaendelea tu kuonyesha kweli kweli sisi ndio tuko na Roho Mtakatifu tunaongea. Ce n'est pas comme ça, sio hivyo ndugu zangu. Kwamba wewe ukiona kanisa aidha sijui sehemu ambapo hakuna roho ambayo watu wanaongea kwa lugha, toka humo. Saa kuna hivyo vyote vya hivyo. Hivyo vyote vya hivyo havipo ndugu zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawapenda, hivyo amewaonyesha tena kwa siku ya leo haya mafundisho ya kuhusu kuongea kwa lugha, kwamba ni kuongea lugha za wanadamu ambayo wako katika dunia hii. Mwenyezi Mungu awabariki tena.